Mimi niki analyze performance ya Simba bado naona Simba wana matatizo kiuzuiaji, licha ya kwamba wameruhusu magoli machache, lakini wanaruhusu wapinzani wao kufika mara kwa mara kwenye lango lao. Kwa hiyo wapinzani wa Simba mara kadhaa huwa wanapata nafasi nyingi sana ambazo labda huwa zinawaweka Simba matatizoni. Bahati nzuri wamekuwa hawajazitumia. Sasa kama nilivyosema mwanzo kwamba takwimu hazichezi, nafikiri Simba kama dhumuni lao ni kutaka kwenda hatua ya nusu fainali, basi kiperformance wanatakiwa ibadilishe haraka sana leo, na inawezekana moja ya vitu ambavyo wanaweza kubadilisha kuanzia leo ni kubadilisha, inawezekana wasibadilishe setup ya timu, lakini wakabadilisha baadhi ya wachezaji kwenye kikosi chao. Mfano, kwa siku za hivi karibuni imeonekana Chama ndio ambaye anaibeba sana Simba ikija swala la kwamba afunge goli ama assist. Na mara nyingi ukiangalia magoli ama assist ambazo Chama huwa anazitengeneza akiwa kwenye eneo la namba 10. Mfano kwenye mechi dhidi ya Mashujaa, kipindi cha kwanza Simba alikuwa anaonekana wana struggle sana, lakini kipindi cha pili alitoka Koblan akaingia Onana. Kwa hiyo mawinga wakawa Onana na Kibu, then Chama na Saido akawa anacheza pale kwenye mapana ya goli, katikati kabisa ya goli, na Chama akaweka goli mbili pale. Ama kwenye mechi dhidi ya Coast pia, kipindi cha kwanza Chama alikuwa anaonekana anatokea pembeni, lakini kipindi cha pili Chama akarudi kwenye eneo la namba 10 na akamtengenezea goli Onana. Kwa hiyo naamini Chama akirudi kwenye eneo la namba 10 kuna balance nzuri sana Simba ambayo anaweza kuipata. Kwanza watamfanya Chama kuwa karibu na goli la Ahly, kwa hiyo atakuwa karibu na kutengeneza na kufunga pia. Lakini Chama akija kwenye eneo la namba 10, manake mawinga wa Simba watakuwa Kibu pamoja na Onana. Na Kibu na Onana work rate yao ni kubwa. Timu ikiwa haina mpira, automatically Onana atakuwa anaenda kumsaidia kazi Zimbwe, Kibu atakuwa anaenda kumsaidia kazi Shomari. Kwa hiyo wale mafullback watakuwa hawapati kazi kubwa sana ya kuzuia. Kama nilivyosema mwanzo, Ahly wana mtindo wa kuja wawili wawili wa kutengeneza overloads pembezoni mwa uwanja. Tatizo Chama akicheza winga, Chama sio mzuri wa kwenda kumsaidia fullback wake. Kwa hiyo Mohamed Hussein muda mwingi anajikuta peke yake. Kwa hiyo unaweza ukamrudisha Chama kwenye eneo la namba 10, alafu kule ukampanga Onana, Onana yeye atakuwa anamsaidia mara kwa mara Zimbwe. Kwa hiyo hata hizo overloads ambazo Al Ahly wanakuwa wanazitengeneza mara kwa mara inawezekana wasifanikiwe kwa ajili Simba atakuwa na mawinga wawili ambao wanawasaidia mafullback wake. Kitakachobaki hapo ni nidhamu ya viungo wawili wa chini wa Simba, kama ni Ngoma na Saa ama Ngoma na Mzamiru. Al Ahly wana namba 10 mzuri sana. Inawezekana Imam Marshul hayupo, lakini yule Afsha pia anafanya kazi nzuri sana. Yule huwa ana tabia ya kuchagua upande wa kwenda kuongezeka na wenzake. Kwa mfano kuna muda anaweza akaamua aende upande ambao yupo El Malul na yupo El Shahat. Imagine Al Ahly wa kutengenezea overloads upande mmoja, awepo El Malul, awepo El Shahat na Afsha, watengeneze ile pembe tatu. Kama kiungo namba 6 atakuwa hana nidhamu nzuri ya kiulinzi, hata winga na fullback wakiwa wawili, lakini wakienda kutengenezewa overload ya watu watatu ambao wao ni hatari sana, watakuwa wanazidiwa tu. Kwa hiyo wanahitaji namba 6 ambaye atakuwa na tafsiri hizo moment vizuri kwamba Ahly wameenda kutengeneza overloads pembezoni mwa uwanja na watu watatu, mimi natakiwa niende nikawasaidie kule.
Mtoko wa Pasaka, March 31, 2024, The Superdome, Masaki.